على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, leo kidesturi, tangu tumeanza Ramadhani, ni siku ambayo tunakuwa tukipita katika risala Ma hiya Salafia. Ni risala ambayo imeandikwa na Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala wa raahu, risala ambayo ni ngumu kuikamilisha katika kipindi cha huu mwezi wa Ramadhani, na bidhabti hasa ilikuwa ni darsa ambayo haikuwa rasmi kwa ajili ya darsa ya amma hapa msikitini. Ilikuwa ni darsa ambayo tukisoma wenyewe ndani huko. Sasa leo biidhnillahi tabarak wa taala, kwa kuzingatia kwamba mwezi wa Ramadhani umekuwa uko nchani nchani, siku zimekatika, leo tukiwa tunahesabu mwezi 25, tukiwa tumebakiwa na siku 4 au 5 biidhnillahi jalla wa ala, tuwe tumekamilisha kipindi hiki cha mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo basi tumeonelea leo tukiwache kitabu kile au risala ile ya Mahia Salafia, na baadaye tuchukue baadhi tu ya risala hii ambayo imewekwa hapo kwenye screen ili tujikumbushe na Allah atupe thabati. Tujikumbushe kuhusiana na kuthibiti juu ya amali njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutapita katika risala hii mnayoiona kwenye skrini hapo, risala ambayo imeandaliwa na Sheikh Yusuf bin Hassan Al-Hammadi, ikiwa yazungumzia kuthibiti juu ya amali njema baada ya mwezi wa Ramadhani. Na hilo kwa hakika Ni jambo ambalo twalihitajia, kwa sababu aghlab ya wengi baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani huwa tunarejea katika hali zetu za kawaida kama tulivyokuwa kabla Ramadhani haijaja, na baadhi yetu hurejea kwa vibaya, kwa maasi. Wako ambao Ramadhani iliwakuta katika hali njema kabisa, waliheshimu kwa heshima kubwa sana, kumheshimu Mola wao aliyowaletea Ramadhani, waliokuwa wakitembea pasi na kuvaa vazi la kisheria, wakajitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kuwa wamevaa mavazi ya kisheria, hasa kina mama. Wako waliokuwa ni watu ambao ndimi zao wameziachia huru, wanasema watakacho na saa watakayo, wanatukana tu ovyo, wanasema tu maneno yasiyofaa. Lakini baada ya kuja mwezi wa Ramadhani wakazuia ndimi zao, wakayazungumza yaliyo mazuri, wakasoma Qur'ani sana, wakamdhukuru Allah sana, wakaomba dua sana, wakafanya tasbihi kwa wingi mno, wakatengemaa, wakawa ni watu wazuri wenye maneno mazuri. Haitakikani na wala haipendezi kurejea tena katika hali hii, katika hali ile. Na wako ambao walikuwa na mambo mengi tofauti tofauti yasiyomridhisha Allah Jalla waala, waliyawacha baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani kwa heshima kubwa mno ya kumheshimu Mola wao Allahu Jalla waala na kuyaheshimu masiku ambayo Allahu Jalla waala ameyatukuza. Wako wengine hivi sasa wameanza kuweka azma za kurudi tena kule walikokuwa. Si vyema kuacha yale mazuri ambayo walikuwa nayo katika kipindi hiki na kurejea tena kule. Risala hii ambayo tuipitia leo iliyoandikwa na Sheikh huyo niliyemtaja, ameianza kwa kauli ya Allahu Jalla wa Ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kisha Sheikh akasema, yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Allahu Ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka ikujie yaqini. Yaqini maana yake ni mauti. Yaqini maana yake kwa hapo ni kifo. Hiyo ni aya katika Suratul Hijr, aya nambari 99. Allahu Jalla wa Ala anasema na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka kifo kikujie. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kuacha ibada katika Uislamu, hakuna kumwabudu Allah kwa muda fulani tu ikawa ndio basi. La, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini, yani kifo kikujie. Hapo ndio mwisho wa mja wa Allah kufanya ibada. Anasema Sheikh rahmatullahi alayhi au hafidhahu Allahu ta'ala, fi hadhihi al-aya, kwa Kwenye aya hii tuliyoisoma hii, ya'muru Allahu ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamuamrisha Allahu ta'ala nabii wake sala na salamu ziwe juu yake Muhammad, wayusihi bithabati ala taa walmudawamati ala alibada, na Allah anamuhusia huyo nabii wake kwa kuthibiti juu ya taa na kudumu juu ya ibada, bianwai lqurbati fi jamii lawqati ala ikhtilafi lhalat. Anamwamuru mjumbe wake na anamuhusia kuthibiti juu ya ibada na kudumu juu ya ibada kwa namna mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah, kwa namna mbalimbali kwa mambo yenye kumkurubisha mtu kwa Allah, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, ala ikhtilafi alhalati, katika hali mbalimbali, katika hali tofauti tofauti, athibiti juu ya ibada. Anaamrisha hivyo Mtume, hata yatiyahu lyaqin, aendelee hivyo mpaka yaqini ya mauti imjie, mpaka kifo kimjie. Kisha Shekh anasema wa hadhihi wasiyatu, na wasia huu, hiya wasiyatuhu taala liibadihi lmuminina, wasia huu aliyohusiwa mtume huu ya kwamba aendelee na ibada mpaka kifo kimjie, asije akakata ibada, asije akarudi nyuma. Wasia huu Shekh anasema ndio wasia ambao, wa hadhihi alwasiyatu hiya wasiyatuhu taala, wasia huu ndio wasia wake Allahu taala liibadihi lmuminina, kuwahusia waja wake waumini, fi qaulihi taala, kwenye kauli yake aliposema ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Allah. Na hili ndilo lengo la hii ibada ya saumu, ni kufika hapo kwenye takwa. Takwa kama alivyoielezea Talq bin Habib rahmatullahi alayhi, akasema hiya taatullah, ambao hapo ndio wasia wa Allah. Taqwa ni kumtii Allah, lakini ala nurin min Allah. Kumtii Allah ni kwa elimu, juu ya nuru itokayo kwa Allah, yani elimu. Tarju thawab Allah, wafanya hivyo ukiwa watarajia kupata thawabu za Allah. Na ndiyo maana utayaona maneno ya Mtume katika hii ibada ya funga pale alipohimiza wafunge watu imanan wa ihtisaban, kuwa kuna tarajio la kupata malipo mema. Kwa hiyo taqwa ni kumtii Allah, lakini ala nuri min Allah, kwa elimu itokayo kwa Allah. Tarju thawab Allah, wafanya hivyo huku ukitaraji kupata malipo kwa Allah. Wa an tatruka ma'siyata Allah, taqwa ni kuacha maasia ala nurin min Allah, juu ya elimu itokayo kwa Allah. Takhafu iqab Allah, ukiwa waogopa mateso ya Allah, adhabu za Allah. Sasa jambo hilo ndilo ambalo Allahu analihusia, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, Allah mcheni, mcheni Allah haqqa tuqatihi, haki ya kumcha. Msidanganye danganye, msifanye jambo kwa muda tu mkaliwacha, msibahatishe bahatishe. Mcheni Allah haqqa tuqatihi, haki ya kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na hapo ndipo palipo na wasia mwenyewe, Wala msife, msifike kufa, msiondoke duniani illa wa antum muslimuna, ila muondoke hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu wazuri. Huo ndio wasia ambao kule Mtume alihusiwa, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu mola wako mpaka kifo kikukute. Na hapa wanaambiwa Waislamu wote umuman, mcheni Allah haka tukatihi, lakini wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila mfe katika hali ya Uislamu, nyinyi ni Waislamu mlioridhiwa na Allah. Kwa hiyo hakuna katika Uislamu kurejea rejea nyuma ukawacha ibada, siku zote ni kusonga mbele na kuongeza juhudi. Hiyo ni aya katika Suratu Ali Imran nambari 102. Ai, yani maana ya maneno hayo Sheikh anasema yani istamiru ala taqwa, endeleeni juu ya taqwa. Si mshaanza, si mshaingia Ramadhani, si mliacha kula kwa lengo maalum, si mliacha kula kwa lengo, kunywa kwa lengo maalum, si mliwacha kutembea uchi mkawa mavaa nguo za kisheria, si mliwacha kusema uongo ikawa ni wa kweli, si mliwacha kufanya hadaa, si mliwacha kadha na kadha na kadha, yote mmeyawacha. Sasa istamiru ala taqwa, endeleeni, endeleeni juu ya taqwa. Wastaqimu alaiha, na simameni sawa sawa juu ya taqwa. Istamiru ala taqwa wastaqimu alaiha, na simameni sawa sawa juu ya taqwa. Wathabitu ala dhalika ila almamat, na thibitini juu ya jambo hilo, simameni barabara, kaeni vizuri hapo hatta almamat. Wathabatu ala dhalika, wathabitu ala dhalika ila almamat, thibitini katika hali hiyo mpaka kifo kiwakute. Hivi ndivyo atakavyo Allahu jalla wa ala. Sheikh anasema famtathala sallallahu alayhi wasallama amra rabbihi, basi ameitekeleza Mtume amri ya Mola wake pale alipoambiwa waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, famtathala sallallahu alayhi wasallama amra rabbi, Mtume akatekeleza amri ya Mola wake, kadumu hivyo, kathibiti hivyo mpaka kifo. Wa arshada ummatahu ila almudawamati ala alamali salihi, si yeye tu kutekeleza, bali na ameuongoza Mtume umma wake juu ya kudumu juu ya amali njema mpaka kifo. Wa arshada ummatahu ala almudawama, ameuongoza Mtume umma wake juu ya kudumu ala alamali salihi, kudumu juu ya amali njema. Wa in kana qalilan, hata kama amali njema hizo zitakuwa ni kidogo, lakini mtu awe kakamatana nazo, kathibiti, asiziwache. Lima fi lmudawamati ala dhalika min annashat, kwa sababu ya yale mambo yaliyokuwemo katika kudumu juu ya amali njema, kuna nashati, uko uchangamfu fulani anaupata muda wa ziyadatu athabati, pia katika kushikamana na amali njema. Lima fi dhalika ala lima fi dawami ala dhalika min annashati wa ziyadati thabati, na katika kuthibiti juu ya amali njema pasi na kukatakata na kurudirudi nyuma, ndani yake kuna ziada ya kuthibiti. Tayib, barakallahu fik. Wa ziyadati thawabi, kwenye kuthibiti juu ya amali njema kuna ziada ya malipo, ziada ya thawabu. Bitakarruri lamali, kwa sababu ya kukariri kariri amali njema, kurejea rejea amali njema. Ikiwa umeingia ndani ya saumu na umeweza kufunga kwa mwezi mzima, basi jambo hilo usije ukalikata, shikamana nalo. Ikimalizika Ramadhani ziko siku 6, Zikimalizika siku 6, iko saumu ya siku 3 kila mwezi, ayyamul bid. Zikimalizika hizo, iko saumu ya kila Jumatatu na Alhamisi ambazo Mtume alishikamana nazo. Isiwe kuondoka kwa Ramadhani ndio mwisho wa saumu, kuna ziada tu athawabi, ziada ya malipo mema, ziada ya thawabu. Ikiwa ziko amali nyingine nyingi ulizokuwa ukizifanya katika Ramadhani, usije ukazikata, kwa sababu kuna ziada ya thawabu bitakarruri al-amal, kwa sababu ya kukariri kariri, kurejea rejea tena ile amali. Walistidadi liliqai llah, na kwa sababu katika kudumu juu ya amali njema ndani yake kuna maandalizi, maandalizi ya mkutano wa Allahu jalla waala. Hakuna jambo zito kuliko binadamu kwenda kukutana na Mola wake Allahu jalla waala. Hakuna pahala ambapo masahaba palikuwa pakiwaliza kuliko pale inapofikia kuondoka duniani kwenda kukutana na Allah jalla waala. Hapo walilia kina Umar ibn al-Khattab na kina Abu Huraira na kina Abu Bakr. Pale ilipofika muda ikawa sasa anaona yuko kwenye kuondoka na kifuatacho ni mkabala na Allahu jalla waala. Hakuna sehemu nzito, hakuna vikao vigumu, hakuna visimamo vigumu kwa mja kuliko kwenda kusimamishwa kwa Allahu jalla waala. Kukutana na Allah ni jambo linalohitaji maandalizi ya kutosha ya daima dawama. Wadawami sila, kwenye kudumu juu ya amali njema kuna kudumu kwa fungamano, maunganiko baina ya mtu na Mola wake. Wadawami silati bih, kuna kudumu na mafungamano ya mja na Mola wake, muungano wa mja na Mola wake. Wa tahqiqi al-ubudiyati lahu, na kuhakikisha utumwa wa kumwabudia Allahu jalla wa ala. Kila wakati wewe ni mtumwa wa Allah, watekeleza yale yaliyokutuma. Wa taarifi al-akharina bihadha al-amal almudawami alayhi, na kudumu katika amali njema, ndani yake kuna kuwatambulisha watu wengine amali njema yenye kudumishwa. Kila ukifanya wako watu wanasoma kupitia wewe. Kila ukifanya amali njema ukidumu nayo, kuna watu wanasoma kupitia wewe. Kwa hiyo wafundisha, watoa taarifu kwa watu wengine. Wa nahwi dhalik min alfawaid allati la tatahaqqaqu fi alamali almunqati', na nyinginezo katika faida nyingi. Ukiwachilia mbali hizo zitajwa hapo, ziko nyingine faida nyingi ambazo hazipatikani, hazihakikiki kwenye amali yenye kukatwa katwa. Ukiwa wazikatakata amali, yako mambo mengi faida zake hazipatikani. Dumu na amali njema, kuna faida nyingi ambazo zinapatikana, na yako mambo utakuja kuyaona mbele ya Allah makubwa mno. Waweza ukajikuta una thawabu ya amali uliyofanya za thawabu za ziada, kumbe kuna watu walijifunza kupitia wewe na malipo yao yakaja kwako vile vile. Dumu juu ya amali njema, usiwache. Wa hadha haqiqatu listidad liliqai llah, na huu ndio uhakika wa maandalizi ya kukutana na Allahu jalla waala, kudumu juu ya amali njema. Sheikh anasema kana Ziyad ibn Jarir rahimahullahu yaqulu, alikuwa Ziyad bin Jarir ana maneno akisema, tajahaztum, akiwauliza watu tajahaztum, je, mmejiandaa? Faqila, pakasemwa Fasami'ahu rajulun yaqulu, mtu mmoja akamsikia akisema, ma maana biqaulihi, nini maana ya kauli yake aliposema tajahastum, maana yake nini maneno yale? Fayaqulu, akawa anasema maana yake tajahazu liliqaillah, jiandaeni na mkutano wa Allahu Taala. Hilo kama nilivyotangulia kusema ni jambo kubwa mno. Hakuna vikao vizito wala interview yoyote ngumu ambayo mtu amekaa katika dunia hii, ila itakuwa ni nyepesi mno kuliko pale atakapokwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Hata kama alisimamishwa mtu kizimbani, mahakamani, hapa duniani, pahala ambapo mtu anatetemeka na amejawa na hofu, hicho ni kikao chepesi, huo ni mkutano mwepesi mno kuliko mkutano ambao mtu atakwenda kukutana na Allahu Jalla waala akiwa amejaa amali mbovu zisizomridhisha Allahu Jalla waala. Sheikh anasema walihadha kana hadyu nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili hiyo, kwa ajili ya maandalizi ya kukutana na Allahu Jalla waala, ndio ulikuwa muongozo wa mtume wetu, athabatu ala al-amali saliha, kuthibiti juu ya amali njema, kwa sababu mtume alikuwa anajua kuna mkutano na Allahu Jalla waala. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ikawa mtume anafanya kuthibiti juu ya amali njema. Kwa ajili ya nini? Kuna mkutano na Allahu Jalla waala, jambo lenye kutisha mno. Al-Imam al-Bukhari amesimulia kuhusiana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, namna alivyokuwa na woga wa kukutana na Allahu Jalla wa Ala. Wakati yuko kitandani, Umar ibn al-Khattab anaugua baada ya kupigwa khanjar lenye sumu, ikawa sasa yuko katika wakati wa mwisho mwisho wa uhai wake. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma, ikawa amekwenda kumkagua, kaenda kumtembelea, akamkuta Umar ananung'unika. Ibn Abbas akamwambia, usinung'unike Umar, usisikitike sana, wewe ni mtu mwenye amali nyingi sana. Kisha akaanza kumtajia, akamwambia, wewe Umar, laqad sahibta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, wewe umesuhubiana na mtume wakuu, umekuwa ni sahaba wake. Fa ahsanta suhbatahu, na umefanya vizuri kabisa usuhuba wake, umesuhubiana na mtume kwa wema kabisa. Hili ni jambo kubwa mno, kuwa wewe ni sahaba tena umesuhubiana vizuri na mtume. Hili ni jambo kubwa zuri la kwenda kujivunia mbele ya Allah. Thumma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anka radhi, kisha mtume amekufa akiwa yuko radhi na wewe. Una wasiwasi wa nini wewe? Kwa nini walalamika? Mtume kafa yuko radhi na wewe Umar. Thumma sahibta Aba Bakrin, kisha baada ya hapo wewe Umar umesuhubiana na Abu Bakar, khalifa wa kwanza wa mtume. Fa ahsanta suhbatahu, tena ukafanya vizuri usuhuba wake, ukasuhubiana naye kwa wema. Thumma tuwfiya Abu Bakrin wa huwa anka radhi, kisha Abu Bakari amekufa na yeye yuko radhi na wewe. Thumma sahibta ashaba rasulillah, kisha wewe Umar umesuhubiana na masahaba wa mtume wa Allah, wote watu wa karne bora. Fa ahsanta suhbatahum, tena umefanya vizuri usuhuba na wao, wasuhubiana nao kwa wema. Fa wallahi Innahum anka laradun. Ibn Abbas anamwambia Umar ibn al-Khattabi, wallahi nakuwa pia masahaba wa mtume wa Allah wako radhi na wewe. Thumma hakamta, kisha baada ya hapo wewe Umar umehukumu, umekuwa khalifa wewe. Faadalta, umefanya uadilifu mkubwa mno. Thumma shahada, ukiwacha zote hizo tukutajia, baadaye wewe una shahada. Sababu ya kifo chako hiki Umar, umepigwa khanjar, unakwenda alfajiri, au katika baadhi ya riwaya yuko ndani ya sala ya alfajiri anasalisha, wewe umechoma khanjari hili ndani ya sala, shahada, wewe ni shahidi, unakufa. Una wasiwasi gani? Tizama amali hizi ulizonazo. Umar alivyoambiwa hivyo akageuka upande mmoja akalia, kisha akamgeukia Ibn Abbas akamwambia, innal maghrura man gharartumu, mwenye kudanganywa ni yule ambaye mnamdanganya. Wa wallahi law anna li tilaa al-ardi dhahaban, Umar anamwambia Ibn Abbas, wallahi lau natamani, lau anna li tilaa al-ardi dhahaban, natamani mimi lau ningelikuwa nayo dhahabu, dhahabu ambayo ukubwa wake ni sawa sawa na ardhi yote. Ya nini? Aftadaitu bihi alyawma qabla an alqa Allah au qabla an ara, niitoe dhahabu nijikomboe leo hii, niitoe dhahabu yote hiyo nijikomboe, kabla an arahu, kabla sijakutana naye Allah, kabla sijaonana naye Allah, niitoe dhahabu yote hiyo nijikomboe. Tazama mtu huyu pamoja na amali zote hizi alizotajiwa ambazo mimi na wewe hatuzifikii hata robo yake, halafu bado anatamani lau apate ardhi dhahabu ukubwa wake ni sawa na ardhi yote, aitoe yote, ajikomboe yote. Mimi na wewe visala vyenyewe hivi vilivyokuwa havina khushui, havina elimu, havina tumanina, havina chochote, na hivi pia watakaovikate baada ya Ramadhani kuondoka. Visadaka vyenyewe hivi vya kutoa vichenji chenji vilivyobakia hivi navyo pia watakaovikate baada ya Ramadhani kuondoka. Viibadati vyenyewe vidogo vidogo vingi tulivyo navyo sisi ambavyo havina takwa kama ya hao, pia navyo hivi watakaovikate baada ya Ramadhani kuondoka. Tayari mtu kishanuia arejee vile vile, pengine kisha tayarisha vikao, makazi, wapi watakutana, nini watafanya, kinywaji gani watakunywa ndani ya siku ya Idi, kivazi gani atavaa, vyote vya kumuudhi Allahu jalla waala. Eti kwa kuwa Ramadhani yaondoka, una amali gani za kuwapita hawa ambao wakiogopa liqaullah? Nikirejea hapo, Sheikh anasema walihadha kana hadyu nabiyina, na kwa ajili hii ulikuwa muongozo wa mtume wetu sisi sallallahu alaihi wasallam, athabatu ala al-a'mali saliha, kwa ajili ya mkutano na Allah. Basi muongozo wake mtume ilikuwa ni kuthibiti, sio kukatakata, ni kuthibiti juu ya amali njema, wadalala alaiha, na kuzijulisha amali njema, kuwajulisha watu wengine. Waqad akhbara anna hadha al-amala min ahabbi al-a'mali ila Allah ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari, amepasha habari, kuupasha habari umma wake, anna hadha al-amala, kwamba amali hii yenye kudumishwa hii, mtu atakayekuwa nayo akaidumisha, min ahabbi al-a'mali ila Allah ta'ala, Ni katika amali zenye kupendeza mno kwa Allahu Taala. Dumisha amali njema ulizozifanya katika Ramadhani. Jambo hilo la kudumisha amali zako hizo zapendeza mno kwa Allahu Jalla waala. Usikate, usirudi nyuma. Kama umejitahidi kusali jamaa nyuma ya imamu ndani ya Ramadhani, dumu nalo hilo, lapendeza mno hilo kwa Allahu Jalla waala. Kama umefanya kutoa sadaka, dumu nalo hilo, usilikate hilo, lapendeza mno likidumu hilo mbele ya Allahu Jalla waala. Na kama kuna kheri yoyote uliifanya katika Ramadhani, usiikate, dumu nayo, huku ukijua hilo Mtume kalitolea habari, lapendeza mno mbele ya Allah Jalla waala. An Aishata radhiyallahu anha, kutokana na Bibi Aisha Allah muiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam suila, Bibi Aisha anatupa habari, anasema Mtume aliulizwa, ayul amali ahabbu ila Allah, aliulizwa Mtume ni amali ipi yapendeza mno kwa Allah, ipi? Qala, Mtume akajibu, adwamuhu wa in qalla, amali ipendezayo mno mbele ya Allah, adwamuhu ni ile yenye kudumu, wa in qalla, hata kama itakuwa ni chache lakini yadumu. Hii yapendeza mno. Mtume aliulizwa, hii yapendeza mno kwa Allah jalla wa ala. Wa fi sahihaini min hadithi Alqama qala, Sheikh anasema na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, kutokana na hadithi ya Alqama kasema, saaltu umma almu'minina Aisha radhiyallahu anha. Alqama anasema nilimuuliza mama wa waumini Bibi Aisha, kaifa kana amalu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza vipi zilikuwa amali zake mjumbe wa Allah, hebu nipe habari, amali zake zilikuwaje? Qalat, Bibi Aisha akasema kumjibu Alqama, kana amaluhu dima, amali zake mtume zilikuwa ni zenye kudumu. Ai, yani anasema yudawimu alaiha, yudawimu alaihi, alikuwa mtume anadumu juu ya amali, anadumu juu ya amali, hafanyi akaiwacha, hafanyi akaiwacha, min ghairi inqita'in, pasi na kukatika, hakati kati amali, anaifanya anakwenda nayo. Msiba tulio nao wengi ya wafungao baada ya Ramadhani hukata mengi katika amali walizokuwa wakizifanya, nyingi mno, wanaziachilia kwa mbali, wanazikatilia kwa mbali. Mwisho wao ni pale kuandama kwa mwezi wa Shawwal au kutoka kusali Idi. Akitoka pale basi yale mazuri yote anayoacha. La, ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Endeleeni, mmefanya mazuri mno katika mwezi wa Ramadhani, mmesikiliza durusi kwa wingi, mmesoma, mmefanya adhkari kwa wingi, mmehudhuria majalisi za khairi nyingi. Endeleeni, msizikate. Khairul a'mali adwamuhu wa in qalla. Ameuliza Bibi Aisha amali zake mtume zilikuwa vipi? Akasema dima, maana yake yudawimu alaihi, mtume anadumu juu ya amal hakatikati, min ghairi inqita'in, pasi na kukata kata, pasi na kukatika, hakuwa na mwenendo huo. Falam yakun min hadiyihi qat'u al-amal, hapakuwa katika mwendo wake mtume kukata kata amal alladhi ya'maluhu, amali ambayo mtume anaifanya. Huyu ndiye kiongozi wetu na ndicho kigezo chetu, hapakuwa kwake na kukatakata amali. Tusirudi nyuma hapa tulipofika. Tumependwa sana, Allah ametuweka mpaka tumeingia Ramadhani, katupa fursa hii, tumeyafanya mengi, tumesimama usiku. Usirudi tena kuzikata amali hizi za kusimama usiku. Inayoondoka ni tarawehe tu, ndiyo imekuja na Ramadhani na inaondoka na Ramadhani, lakini witri ipo, Tahajjudi ipo, endelea, usikate jambo hilo, linampendeza mno Allahu jalla waala. Na huo ndio mwenendo wake, na huo ndio wasia wake. Bal yudawimu ala dhalika, bali Mtume alikuwa anadumu juu ya amali, wa yulazimu fi'lahu, na analazimiana na kufanya amali. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Sheikh anasema, amesema mwanachuoni Ibn Kathir Allah mrehemu, fajamiu amalihi kana ala minwalin wahidin. Ibn Kathir anasema kumwelezea Mtume, anasema fajamiu amalihi, amali zake zote Mtume kana ala minwalin wahidin, zilikuwa katika mfumo mmoja, kudumisha tu, zilikuwa katika njia moja, anadumisha tu, hana kukatakata amali zake. Intaha, yameisha hapo maneno ya Ibn Kathir. Sheikh anaendelea anasema, faman salaka sabila nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha albabi wa ghairihi, basi yoyote yule mwenye kushika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mlango huu na mengineyo, wa masha ala tariqihi, na akenda kwenye njia yake Mtume, kana aqrab ila Allahi min ghairihi, mtu huyu kana aqrab ila Allahi min ghairihi, mtu huyu atakuwa ndio yuko karibu zaidi kwa Allah kuliko mwingine yoyote yule. Atakayeshika mwendo huo akadumu na amali njema, huyu atakuwa yuko karibu zaidi na Allah kuliko mtu mwingine. Wa mata alima Allahu min qalbi abdihi alhirs ala salih al-a'mal, na pale ambapo Allah akiona kwa mja wake, akatambua kwa mja wake kuna pupa juu ya amali njema, mja wake ana pupa ya kufanya amali njema, aanahu, anachokifanya Allah ni kumsaidia mja wake, wasaddadahu, na kumtia nguvu mja wake, wathabatahu, na kumthibitisha mja wake awe na nguvu, athibiti juu ya amali njema. Allah humpa msaada, aone tu katika moyo wa mja wake, asione azma mbaya ya kukata amali njema. Akiona kuna azma ya kuendelea na amali njema, kuna pupa ya amali njema, basi Allah humpa msaada mja wake. Wa inna mimma yu'inu ala al-istimrari ala al-amali as-saliha, Sheikh anasema na hakika katika mambo yanayosaidia juu ya kuendelea na amali njema, alyaqinu billah. Jambo moja ni kuwa na yaqini. Hili linasaidia mtu kudumu juu ya amali njema. Alyaqinu billah, kuwa na yaqini. Tayib, barakallahu fik. Alyaqinu biliqai llah, katika mambo yanayosaidia juu ya mtu kudumu na amali njema, alyaqinu biliqai llah, ni kuwa na yaqini na mkutano na Allahu jalla waala. Yaqini lughatan huwa alilmu wa zawalu shak. Neno yaqini kilugha tu maanake huwa alilmu, ni kuwa na elimu juu ya jambo fulani, wa zawalu shak, na kuondoka kwa mashaka, no doubt kwamba Allah utakutana naye. Awe na yakini hiyo. Akiwa mtu na yakini hiyo, ataendelea tu kufanya amali njema. Moja katika mambo yanayosaidia juu ya mtu kudumu na amali njema, alyaqinu biliqai llah, ni kuwa na yaqini juu ya mkutano na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna amala almu'mini la yanqadi illa bilmaut, na kwamba amali njema, amali ya mu'min, mtu mwenye kumwamini Allah, amali yake haimaliziki ila kwa kifo.
Haikatiki kwa jambo jingine, kwa kuondoka Ramadhani tu ndio imekatika. La, mu'min amali yake la yanqadhi, haiishi, haimaliziki illa bilmaut, isipokuwa kwa kifo. Pale anafumba jicho anakufa, ndio basi amali yake imekwisha. Washuur bimudawamati taksir, na jambo jingine linalosaidia mtu kuwa awe ni mwenye kudumu na kuendelea na amali njema tu, kuwa na hisia bidawami taksir, hisia ya kudumu na mapungufu, kwamba yeye daima ni mpungufu tu, anahitajia kwa Mola wake Allahu Jalla waala. Yeye ni mkoseaji tu mbele ya Mola wake, anahitajia msamaha. Hii inamuongezea kila wakati adumu juu ya amali, adumu juu ya amali, kuwa na hisia ya kudumu kwa mapungufu, kwamba yeye ni mpungufu. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, amesema tabi'i Hasan al-Basri, Allah amrehemu, aba qaumun al-mudawama. Hasan al-Basri anasema watu wamekataa jambo la kudumu juu ya amali njema. Aba qaumun almudawama, wamekataa watu juu ya jambo la kudumu na amali njema. Wallahi mal mu'minu alladhi ya'malu shahran au shahrayn. Kisha anasema Hasan al-Basri, wallahi na apa, si mu'min yule ambaye anafanya amali kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Ramadhani tu ye basi kajikaza labda na Shawwal kidogo hivi kisha basi. La, Hasan al-Basri anasema wallahi mal mu'min, wallahi si mu'min alladhi ya'malu shahran, yule ambaye anafanya amali kwa mwezi mmoja tu, au shahraini, au miezi miwili, au aman, au mwaka mmoja, au amaini, au miaka miwili. La, wallah ma ja'ala Allahu li'amali almu'mini ajalan duna almaut. Hapana, namuapa Allah, Allah hakujalia. Ma ja'ala Allahu li'amali almu'mini ajalan, Allah hakuziwekea amali za mu'mini mpaka, hakuziwekea muda maalum, duna almaut, usiokuwa mauti, muda wake ni mauti tu basi. Lakini daima yeye ni kusonga mbele tu na kuendelea na amali njema, mwisho wake ni kifo. Yaqulu al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, anasema al-Hafidh Ibn Rajab Allah amrehemu, wayanbaghi lilmu'min alla yazal yara nafsahu muqassiran an ad-darajat al-aliya. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, wayanbaghi lilmu'min, yatakikana kwa mu'min, kwa mtu mwenye kumwamini Allah, alla yazalu au alla yazala yara nafsahu, asiwache kuwa anaiona nafsi yake siku zote muqassiran, ajione kwamba yeye ni mpungufu, ani darajati alaliya, kutokana na zile daraja za juu, yeye anazihitaji zile, ni mpungufu, anahitaji daraja za juu. Akiwa katika hali hii ataendelea tu kuwa anafanya mema tu, atadumu tu kuwa anafanya mema tu. Fayastafidu bidhalika amraini nafisaini, kwa kufanya hivyo atapata faida ya mambo mawili mapana sana. La mwanzo, akijiona kwamba yeye ni mpungufu, anahitajia daraja za juu, atapata faida ya mwanzo, alijtihadu fi talabi alfadail, kufanya juhudi kubwa katika kutafuta fadhila, walizdiyad minha, na kuzidi katika kuzitafuta hizo fadhila, wanadharu ila nafsihi biaini nafs, na daima siku zote atakuwa akiangalia nafsi yake katika jicho la upungufu, kwamba yeye ni mpungufu, anahitajia tu, anahitajia tu saa zote, anahitajia thawabu tu, anahitajia tu. Kwa hiyo akijiona hivi hapitwi huyu, Mara atakuwa na swala ya kablia kabla ya dhuhuri, na mara bado anahitaji mpungufu, atakuwa na baadia, na mara atakuwa na kitendo fulani cha kheri. Alimuradi yeye anajiona ni mpungufu tu wakati wote. Kwa hiyo anaendelea tu kudumu juu ya amali njema. Wa inna min almadhahiri almuhzina, Sheikh anasema, na kwa hakika katika mambo yenye kutia huzuni sana, ma yura ala kathirin min annas, ni yale mambo ambayo yanaonekana kwa watu wengi, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah amemrehemu, min tarki taa, katika mambo yenye kutia huzuni ni katika kule watu kuacha taa, kuacha utiifu, allati kanu alaiha, ambao walikuwa nao, walikuwa waja wema, walikuwa juu ya utiifu, wanaswali, wanafunga, wanasoma Qur'ani, wanamdhukuru Allah, wanakwenda tarawehe, wanasimama usiku qiyamul laili, wanazungumza maneno mazuri. Katika mambo yenye kutia huzuni ni watu wengi kuacha mambo ya taa, utiifu ambao walikuwa nao, bal walitminani ila qabuliha, bali katika mambo yenye kutia huzuni ni kule kutulia sasa, kwamba kuona mambo yao yale waliyofanya yamekubaliwa. Anajiona kwamba basi yeye kakaa mutmain kwamba alichokifanya anangoja thawabu tu tena kwamba ashakubaliwa. Wa min hadha muqabalati ni'mati at-tawfiqi li siyami shahri Ramadan birtikabi al-maasi baada. Na baada ya hivyo sasa inakuwa mkabala sasa wa kuikabili neema ya taufiki, ile taufiki ambayo Allah aliwapa, ikawa wanakwenda misikitini, wanasali wetarawehe, wanasali witiri, wanasimama usiku wakisoma Qur'ani, wakimdhukuru Allah. Inakuwa sasa baada ya kule kujiona kwamba wao wamekubaliwa, wameacha amal, na baadaye inakuwa ni kukabili sasa ile neema ya taufiki ambayo Allah aliwapa lisiyami shahri Ramadan, neema ya taufiki ya kufunga mwezi wa Ramadhani inakuwa mkabala wake sasa birtikabi lmaasi ba'dahu, ni kufanya maasi baada yake. Wengine washapiga michango, washachanga kwamba watakwenda auti, watanunua bia zao, makreti yao ya pombe na mambo mengine na miziki yao, watatoka. Na wengine tayari watapiga madisko pahala fulani, watapiga ngoma pahala fulani, watu wende wakaingie, na Waislamu na pesa zao kwa hiari zao watakwenda kwenye maasi hayo. Wanaikabili ile taufiki waliopewa na Allah ya mwezi wa Ramadhani kwa maasi. Wa huwa min fi'li man badala ni'mata Allahi kufra, na hicho ni katika kitendo cha yule mtu ambaye aliyeibadilisha neema ya Allah kuifanya kufuru. Allah kisha kuneemesha, kisha kuingiza kwenye Ramadhani, umekuwa mtiifu, umekuwa mtu mwema, qari, wasoma Qur'ani, umekuwa wewe ni mwamkaji wa usiku, umekuwa wewe ni mtu mwema kabisa. Sasa waibadilisha neema hii, waifanya kuwa ni kufru. Wa hadha khata'un adhim, na hili ni kosa kubwa mno, yajibu alhadharu minhu, yapasa kulichukulia tahadhari. Wa huwa khilafu ma kana alayhi salafuna salih rahimahumullah, na jambo hili ni kinyume kabisa na ule mwenendo waliokuwa nao wema wetu wema waliotangulia, watangulizi wetu wema waliotangulia, ni kinyume kabisa. Mwendo wao haukuwa hivyo, mwendo wao haukuwa hivyo. Faqad kana salafu yajtahiduna fi itmami al-amal wa ikmalihi wa itqanihi. Sheikh anasema walikuwa wema hao tuliowasoma katika zilizopita nyuma, as-salaf, masahaba hao, matabiina hao, atba'u tabiina hao, aimmatul huda hao. Faqad kana salafu, walikuwa wema hao watangulizi hao wema. Faqad kana salafu, walikuwa watangulizi hao wema, yajitahiduna, Wao walikuwa wanajitahidi fi itmami lamali, katika kutimiliza amali mpaka itimie, wa ikmalihi, na kuikamilisha, wa itqanihi, na kuifanya vizuri. Si kupopoa tu, sukuma twende, alimuradi Ramadhani imefika tukasali tarawehe, haya ndivyo sivyo. La, walikuwa wanajitahidi katika kuifanya amali kwa utimilifu wake na kwa ukamilifu wake na kwa uzuri wake. Thumma yahtamuna bidhalika biqabulihi, kisha baada ya hapo sasa wanatilia umuhimu baada ya hapo kukubaliwa ile amali yao. Wayakhafuna min raddi, na wanakuwa na woga wa kurejeshwa amali yao isije ikawa haijakubaliwa hii. Wa haulai hum alladhina wasafahum Allahu biqauli, na hao ndio watu ambao Allah amewasifu kwa kauli yake aliposema walladhina yu'tuna ma atau, hao ndio wale ambao, na wale ambao yutuna ma atau, wanatoa vile walivyopewa, wa qulubuhum wajila, wanatoa na nyoyo zao hali ya kuwa ni zenye woga, wanatoa waliopewa na Allah, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao ni zenye hali ya kuwa ni wenye woga kabisa, nyoyo zao wajila ni zenye woga. Bibi Aisha radhiallahu anha ilibidi amuulize Mtume, wanatoa yale waliopewa na Allah na bado woga, yani wanatoa halafu woga, wanaogopa. An Aisha radhiallahu anha qalat, Bibi Aisha akasema kwamba Mtume akasema, saaltu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume an hadhihi alaya, kuhusiana na aya hii, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila ahum alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, wanatoa walivyopewa na Allah kisha uoga. Hebu niambie, ahum alladhina yashrabuna alkhamra, je, walevi hawa wanalewa hawa? Wayasriqun, na wanaiba hawa wezi? Mbona wanatoa huku uoga? Maana angalau wewe mwizi ndio umeiba unakitoa halafu waogopa, ah, kitu chenyewe nimekiiba. Au labda mlevi ndio huku unatoa, natoa lakini mimi mwenyewe najishuhudia sana mlevi, kwa hiyo unaoga wa kukubaliwa. Sasa hawa wanaozungumzwa hapa wanatoa walivyopewa, wa qulubuhum wajila. Bibi Aisha ilibidi amuulize Mtume, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, je, hawa wanalewa hawa? Na je, wanaiba hawa wezi? Qala la ya binta Siddiq, Mtume akamwambia Bibi Aisha, hapana ewe binti Siddiq, si hivyo. Walakinnahum alladhina yasumuna, hao wanaotoa na huku wanaoga ni wale ambao yasumuna, wanafunga hao, wayusalluna, na wanasali hao, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka hao, wahum yakhafuna alla tuqbala minhum, na wanaogopa kwamba huenda ikawa hawajakubaliwa, hawajipi 100% kwamba madam tuchasali alhamdulillah, tena twangojea pepo tu tena. La, wanatoa waliopewa. Hao ni wenye kufunga, hao ni watu wanasali, hao watu wanatoa sadaka. Wahum yakhafuna, pamoja na hali hiyo basi wao ni wenye kuogopa alla tuqbala minhum, kwamba wasikubaliwe, huenda ikawa hawajakubaliwa. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ulaika yusari'una fil khairat, Allah anasema hao si watu wenye kukatakata amali hao, la. Ulaika yusari'una fil khairati, hao wanakimbilia katika mambo ya kheri daima, ndio mwenendo wao, wanakimbilia katika mambo ya kheri. Wa hum laha sabiqun, na hao katika mambo ya kheri sabiquna, ni watu wenye kushindana, ni watu wenye kushindana, washindi hao katika mambo hao ya kheri. Wasemaje? Panatosha hapo au tuende mbele? Naona mnasinzia.
Yaqulu Abu Uthman Al-Hairi rahimahullah, Abu Uthman anasema waqad suila, na aliulizwa, ma alamatu saadati washaqawa, ni zipi alama za uzuri na ubaya? Zipi alama asaada za uzuri, za mambo mazuri, washaqawa, na alama za ubaya, za mtu mbaya. Faqala, akasema kuonesha alama za mtu mzuri na alama za mtu mbaya, akasema alamatu saadati an tutia Allah, alama za mtu mzuri, alama za wema, an tutia Allah, ni kumtii Allah, wa takhafa an takuna mardudan, ni kumtii Allah na kuogopa kuwa ni mwenye kurejeshwa, kwamba huenda amali zako, yani unafanya taa na unaogopa huenda amali zako zikawa ni zenye kurejeshwa. Wa alamatu shaqawa, na alama za ubaya, alama za mtu mbaya, an taasi Allah, ni kumuasi Allah, wa tarju an takuna maqbulan, na kutarajia kuwa wewe ni mwenye kukubaliwa. Kafunga mwenyewe Ramadhani, katoa zakatul fitri, kajitahidi katika kheri, baadaye anakwenda kufanya maasi pengine katika siku ya Idi au baadaye hapo, halafu anadhani kwamba saumu yake ile, funga yake yote imekubaliwa, kisimamo chake qiyamul laili. Wakati hao ambao Bibi Aisha amewashangaa asabiqun, wenye kushindana katika kheri, ndivyo walivyokuwa salafu, wanafanya lakini woga, wanaogopa, wamefanya kheri, wanadumu juu ya kheri, lakini woga, wanaogopa pengine hazijakubaliwa, wanazidi kufanya kheri, pengine hazijakubaliwa, wanazidi kufanya kheri. Ama wengine wao wanafanya kheri halafu tena wanafanya maovu, halafu wanajua kwamba zimekubaliwa kheri zao. Hii ni alama ya nini? Ubaya. Na wanasema ahlul ilmi, alama ya kuonesha kwamba amali zako hazijakubaliwa ni kufanya maovu baada ya taa, kuonesha kwamba saumu yako, funga yako haijakubaliwa ni kurejea katika uovu baada ya kufunga. Ni alama kwamba wewe umeshinda na njaa na kiu. Lakini wema hawakuwa hivyo, walikuwa wanafanya kheri tena wakishindana, na daima, saa zote, wakati wote, usiku mchana. Imam Ahmad anasimulia hadithi ya ajabu kabisa ya Abdullah ibn Mas'ud, namna walivyokuwa. Anasema Imam Ahmad, siku moja Mtume alitoka usiku sallallahu alaihi wasallam, yeye na Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma, wanakwenda na safari ya usiku wa manane. Katika pita pita na zao wakapita nje ya nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kuonyesha hali zao zilivyokuwa. Walipopita nje wakasikia sauti ya Abdullah ibn Mas'ud anasali sala za usiku. Sala yake Ibn Mas'ud anasoma Qur'ani kwa sauti mpaka nje ya nyumba. Mtume akasikia, akasimama. Ikamlazimu Abu Bakar na Umar wasimame, kiongozi wao Mtume kisimama. Mtume ikawa anatega masikio, anasikiliza Qur'an inayotoka nyumbani kwa Ibn Mas'udi Radhiyallahu anhu. Sio nyumbani kwetu usiku mwatoka nini? Sauti za nini? Ah, wewe kukoroma na nafuu huyo. Ngumi usiku au movie. Sio usiku unasikia nini majumba movie. Pita nje ya nyumba unajua watu wamekolea huko. Au tamthilia, wana series watu wanafuatilia miaka, miezi, never miss. Unasikia hey, siku ya manane unastuka usingizini nini? Kumbe Manchester imefunga goli huko. Siku ya manane huko watu yani jogo lao wanakuamsha. Kae kwa macho na Manchester huko, yeye kwa Afrika huko. Hakulala usiku. Ya subhanallah. Ana daku huyu. Yaani Manchester bora kuliko hata daku. Mtume akasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kuleni daku, kwenye daku kuna baraka. Yeye wapi Manchester? Nyumba zetu zinatoka vitu vya ajabu ajabu. Mtume anapita anasikia kwa Abdullah bin Mas'udi qiraa cha Qur'an, akisimama. Ibn Mas'udi hana habari kama nje huko kuna Mtume na Abu Bakar na Umar. Yeye anatiririka tu, anatiririka tu na qiraa chake mpaka ikafika pahala akarukuu. Mtume bado yuko wima, akaatadil, samia Allahu liman hamida. Mtume bado kaganda pale pale, akasujudu, Allahu akbar. Mtume akasema sal tu'ta, sal tu'ta, omba utapewa, omba utapewa. Kisha mtume huyo akaenda zake, huku anakwenda, huku anasema man sarrahu an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila falyaqra ala qira'ati ibn ummi abdin. Mtu ambaye itampendeza kusoma Qur'ani mbichi kama ilivyoshushwa akasome kwenye qiraa cha Ibn Ummi Abdi, yule aliyomsikia pale Abdullah ibn Mas'ud. Kama atapenda mtu itamfurahisha an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila falyaqra ala qira'ati Ibn Ummi Abdi. Yule mtu kasoma, yule mtu kaleta qiraa, ndio maana yake mpaka Mtume anasema inampendeza kusoma Qur'ani mbichi, ende kwa Abdu Mas'udi. Abdullah bin Mas'udi huyo, sio mimi al-Mas'udi. Umefahamika? Tayib. Usiku huo huo hakujecha aliyesifiwa na Mtume hapa, man sarrahu an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila. Usiku huo huo mkubwa anasikia mlango wake unagongwa, anauliza mani tariq, nani? Nasikia sauti ya Umar, ana yani mie, yani Umar kule miguu ilikuwa inampelekesha, alikuwa anatamani ile safari yake na Mtume ishe, akapeleke bishara kwa Ibn Mas'ud. Kwa hiyo kumaliza tu ile safari nipate kwa Ibn Mas'ud, anagonga mlango, ambia nani? Ambia Umar, ana saa hizi basi usiku unasemaje? Anamwambia Mtume kasema man sarrahu an yaqra alqur'ana ghadan kama unzila falyaqra ala qira'ati ibn ummi abdi. Haya maneno yako haya, nimekuja kukuletea haya, Mtume kasema. Ibn Mas'ud anambia sabaqaka Abu Bakar, umechelewa zamani, kisha kutangulia Abu Bakar. Anambia sasa hivi, ambia kisha kuja, ambia naam.
In yafal innahu sabaq, kama kafanya hivyo basi yeye ni sabaq, mshindi. Mastabaqna fi shay'in illa wasabaqana Abu Bakar, hatujapata kushindana katika jambo ila Abu Bakar hutushinda. Hao ndio watu ambao sisi tutakiwa tuchukue nyendo zao. Ukisikia as-salafu as-salihu, ndio hao. Hao ndio as-salafu salih, wema waliotangulia. Tayib, hii imekwenda mpaka wapi? Takuja kufutaria hapa. Tayib, nimalizie mpaka kwenye aya hapa, au sio? Au bado mnataka muendelee? Inna min simati almuslim as-sadiq haqqan fi ubudiyatihi lillah jalla wa ala. Sheikh anasema inna min simati almuslim, hakika katika alama za Muislamu as-sadiq, Muislamu mkweli, haqqan fi ubudiyatihi lillah, mkweli hasa haki, yani mkweli hasa katika ule utumwa wake wa kumwabudia Allah, sio Uislamu wa kupretend pretend, wa kujidai jidai, la, mkweli fi ubudiyatihi lillahi jalla wa ala, katika alama zake yule mkweli kwenye ule utumishi wake wa kumtumikia Allah jalla wa ala, thabatuhu ala taati llahi jalla wa ala, alama zake ni kuthibiti kwake juu ya taa ya kumtii Allahu jalla wa ala, wa mudawamatuhu alaiha, na kudumu juu ya taa. Huu ndio ukweli, sio ule Uislamu wa kufunga Ramadhani kisha tunarudi vile vile, tunafunga Ramadhani kisha tunarudi vile vile, twazuia ngoma na miziki katika kabla ya Ramadhani, kisha siku ya sikukuu tunaanza tena kudunda ile midundo yetu, magoma yetu na kila kitu. Tena ile siku ya sikukuu ndo yani kama tunakomoa fulani hivi, kwa nini tulifunga? Yale tunaoyafanya, yale magoma yale, yani na kila kituko. Yani nyie mmebahatika mko Ulaya huku hamuoni visa, lakini kule, lakini mwajua, mwingine mmekuja watu wazima, mwajua nyewe siku ile sikukuu ndo kuna wanaume kuvaa nguo za kike, wakatia vifuu kwenye vifua, wakapanga rangi, wakapaka rangi za mdomo, wakapita na ngoma majumbani. Mje kuyaona? Laana Allahu rajul yalbasu libsata almar'a. Mtume anasema Allah amemlaani mwanamume mwenye kuvaa vazi la kike na mwanamke mwenye kuvaa vazi la wanaume, amelaaniwa. Basi hiyo inaanza tangu asubuhi, watu wataenda kusali Idi, ile sunna wana habari nayo, na kuanzia mchana tena huko ndo balaa, miziki ndo sikio hufunguliwa, kila kitu hufunguliwa, wale wenye mabalao yao yote utasikia hasa kwa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, mwanamuziki fulani atatumbuiza pahala fulani, Waislamu waliofunga hao wanajaa mpaka tiketi hupata kwa kusherehekea mfungo wa Eid, mfungo wa Ramadhani, sikukuu ya Eid al-Fitri, kikosi fulani kitapigisha disco pahala fulani, wafungaji hao. Yani mpaka unajiuliza hawa wamefunga? Yani hii ndio ile neema ya Allah kuwapa taufiki ya kitu hichi, ndio wanakabili hivi hawa. Ya subhanallah, yani mkubwa. Inna min simati almuslimi as-sadiqi haqqan fi ubudiyatihi lillahi jalla wa ala thabatuhu ala ta'ati llahi jalla wa ala wa mudawamatuhu alaiha, katika alama za Muislamu wa kweli Aliye mkweli katika ule utumishi wake wa kumtumikia Allahu jalla wa ala, alama zake ni thabatuhu ala taati llah, kuthibiti kwake juu ya utiifu wa kumtii Allah jalla wa ala, wa mudawamatuhu alaiha, na kudumu juu ya utiifu, wa musaraatuhu ila abwabi lkhairi, na kukimbilia katika milango ya kheri, bikafati anwaiha, katika namna zake zote za kheri, nasiban baina ainaihi, jambo hilo yeye ni mwenye kuliweka hapa mbele ya macho yake kila wakati, anadumu na kukimbilia katika mambo ya kheri. Aliqtida bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nasiban baina yadayhi liqtida bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ameweka mbele ya macho yake jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walihtida bihadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuufuata kuongoka kwa muongoko wa bihadi al-anbiya, na kufuata muongozo wa manabii anbiya illah wa rusulihi, na miongozo ya mitume yake. Faqad wasafahum Allahu jalla wa ala biqawli, Allah amewasifu hao manabii wake kwa kauli yake, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika hao manabii hao kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakikimbilia katika mambo ya kheri. Nabii gani azungumzwa? Nabii Zakaria. Allah hapo anatoa nini? Anatoa sababu kwa nini alimkubalia dua yake Nabii Zakaria, ambapo hapo kuna faida na sisi ili tukubaliwe tuwe na sifa hizi. Kwa hiyo Allah anatoa sababu kwamba Nabii Zakaria alitamani kupata mtoto baada ya kumwona na Bibi Maryam, majibu ya kitauhidi aliyomjibu, akatamani kupata mtoto, lakini akitazama mkewe kizee, possibility ya kuzaa tena haipo. Lakini nabii hakati tamaa, akaomba dua, na Allah anasema vipi? Aya anasemaje nyuma yake? La tadharni farda, usiniache peke yangu. Halafu tukampokelea dua yake, wa aslahna lahu, tukamtengenezea mkewe. Kilikuwa kishakuwa kizee akizai tena, kwa hiyo tukamtengenezea awe na uwezo wa kubeba ujauzito, aweze tena kupata ujauzito, apate mtoto, tukamtengeneza. Sababu kwa nini akamfanya vile? Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu hao walikuwa wanakwenda mbio katika mambo ya kheri, siku zote wanayaendea mbio mambo ya kheri. Wayaduunana, na wanatuomba sisi, raghaban wa rahaban. Condition mbili za kuomba dua hizi. Kwanza ya nyuma hizi, hawa watu walikuwa wakosekani katika mambo ya kheri. Innahum kanu yusari'una fil khairat, jambo la mwanzo hili kwamba sio mpaka ushafikwa ndio niombeeni dua. Tangu asubuhi kanu yusari'una fil khairat. Halafu kwenye maombi yao wakanu innahum kanu yusari'una fil khairati wayad'unana, wanatuomba sisi raghban. Ule uombaji wenyewe uko katika hali ya raghba, ya utashi. Unamuona sasa huyu anaomba kwa maana anakijua anachokiomba na anakitaka, serious yupo kwenye maombi. Mnaona sisi tunaomba dua Fatiha, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Shingo kama feni huku na huku na huku, Watu huko amin amin, yani ukiwatizama hivi hao wanamuomba Allah hawa au wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hawa kweli wanaomba raghaban wa rahaban, wanaoga hawa. Innahum wayad'unana raghaban wa rahaban, wana utashi katika kule kuomba kweli, wako serious tena, wa rahaban, na wanaoga katika kule kuomba. Wakanu lana khashiin, na kwetu sisi walikuwa na khushui. Hizi hali za kuomba ili mtu maombi yake yakubaliwe, ajilazimisha hali hizo. Al-Anbiya aya namba 90. Wawadian amamahu imtithala amri rabbihi fi qawlihi, basi awe mtu katika hali ya kuweka mbele yake utekelezaji wa amri ya Mola wake katika kauli yake, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni katika msamaha utokao kwa Mola wenu mlezi, wa jannati, na pepo, arduha samawati wal ardu, pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, imeahidiwa pepo hiyo, imeandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allah. Aya Suratu Imran nambari 133. Wa naktafi bihadha alqadr, tufike hapa leo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Mna swali katika haya? Hamna swali hapa leo. Tayib, basi kama hamna tunafika hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.